Kudaa wao walinunua gari aina ya Toyota Atlas yenye jokofu na wakajaza milipuko waliotengeneza kama wenzao wa Nairobi. Na siku ya Agosti 7 mwaka 1998, siku ambayo ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 8 tangu vikosi vya Marekani kuwasili nchini Saudi Arabia, magari haya yenye milipuko yakiendeshwa na kwenda kupaki kwenye balozi za Marekani jijini Nairobi na Dar es Salaam. Mnamo saa 4:30 asubuhi mabomu ya Nairobi yalilipuka. Dakika 10 baadaye, yani saa 4 na dakika 40 asubuhi, mabomu ya Dar es Salaam nayo yakalipuka. Mlipuko wa Nairobi ulisababisha vifo vya watu 213 na kisha kujeruhi wengine 4,000, huku mlipuko wa Dar es Salaam ukisababisha vifo vya watu 11 na kujeruhi watu 85 wengine. Licha ya vifo vingi hivi, lakini ni Wamarekani 12 pekee waliofariki kutokana na milipuko hii. Kati ya hao Wamarekani 12 waliofariki walikuwemo makachero wawili wa CIA waliokuwepo ubalozini Nairobi. Lakini pia kulikuwa na sajenti mmoja wa US Marine, kulikuwa na Marine mwingine aliyekuwa kama mlinzi ubalozini. Pia kulikuwa na sajenti wa jeshi. Tukio hili ndilo likafanya kwa mara ya kwanza FBI ikamwingiza Osama bin Laden katika orodha ya Most Wanted. Likaanzishwa vuguvugu la kuwasaka waliohusika kutekeleza tukio hili la kulipua balozi.